Kuna hata mmoja aliyobaki eh?
Hawapo.
Kipindi ambacho alikuwa anamwacha Shabalala, kwa tunaambia huyo replacement ambao anakuja ana uwezo kuliko Shabalala. Tuliwaambia huyo ameondoka Nouma ana au huyo replacement ana uwezo kuliko Nouma. Tuliwaambia anaondoka Afonso Malone, anaenda kuja anakuja beki ana uwezo kuliko huyo. Anaondoka Ngoma katikati, nyinyi mnaleta hao wana uwezo kuliko hao. Tuliwaambia hao, tukwambia leo kinachotokea ni nini? Si ndio wanafumua fumua tu. Kwa muda mwingine lazima mtoe kitu anachokisema kwa hao wanafanya nini? Makosa. Lakini nataka jiulize. Zamani watu walikuwa wanaamini kiwanda cha wachezaji katika ligi kuu Tanzania bara ni Rwanda. Uongo kweli? Au tunadanganyana hapa? Miaka mitano, 5 years ago. Uongo kweli? Watu walikuwa wanaenda Rwanda kuchukua wachezaji. Unanielewa? Wanaleta hapa Bongo lakini wanafeli. Leo hii wao wanaamini Rwanda kuna wachezaji bora wanaleta tena. Yaani unajua kuna vitu vingine unajiuliza, hawa wako serious au wanatania? Yaani watu wanaleta mijitu ambayo ameshindikana kwa ajili ya kuheshimisha ligi kuu na mpira na Afrika kwa ujumla. Sisi kinachotuuma ni kwa sababu tumepigania vilabu vinne viende kwenye mashindano ya kimataifa. Sio? Sio? Vilabu vinne. Umeona Singida anajitahidi anapata pointi, Azam haitaenda pata pointi. Yes, sisi wakubwa tunakaa Champions tunapata pointi. Timu ambazo tunazipigania zingine wako wae. Wanagawa utamu tu brother. Wana pointi sifuri. Yaani wanashindwa kupambana hata kuamini kuwa kuna mwanaume Yanga Sports Club wamepigana kwa ajili ya vilabu vinne viende. Basi huyu tumsaidie huu mzigo mwakani, si ndio? Asiwe peke yake na sisi, lakini ndio timu inapigwa nyumbani ugenini, nyumbani ugenini, anageuzwa tu mwanangu kama samaki anapigwa bara na pwani. Sasa hiyo mambo sisi kama wakubwa inatuuma. Natamani mwakani tubebe vilabu vingine ambavyo kama Azam au Singida na mwingine. Hii ni kwa sababu tuweze kuzuia zile pointi zetu. Yanga peke yake hawezi kuzuia hizo point kwa sababu sisi ni wakubwa, kuna muda tutatoka. Kama tumeanza kuwabeba mashindano ya kimataifa ndani ya miaka 5 mfululizo, mnaenda kimataifa sio bingwa, Yanga ni bingwa, mgongo wa Yanga unaenda kabingwa, unaenda shirikisho, alafu leo unaenda kugawa utamu na sisi tunakaa kimya. Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo tunasema kuwa sisi kama wakubwa inapaswa hawa vitimu vidogo vielewe kuwa mkubwa Yanga Sports Club anapopigania vilabu vinne, nyie mjikaze. Mnajikazaje? Tafuteni wachezaji African class players, wachezaji wakubwa, kuongeza thamani ya klabu yenu, kuongeza thamani ya ligi kuu Tanzania bara. Leo ligi kuu inajua nafasi ya ngapi?
Nafasi ya sita.
Nafasi ya sita. Kwa nafasi ya ngapi? Si ya nne. Tukopo ya nne. Au mshasahau nyote watu? Tukopo nafasi ya nne kwa sababu huku kuna timu inafungwa fungwa ovyo, inashusha thamani ya ligi yetu. Sasa Yanga anashinda peke yake, timu nyingine inafungwa, maana yake zile point wakichukua inashuka, ndugu yangu, ligi yetu. Kwa sisi tunapambana, lakini kuna huku ambao ni viladha wanashusha hii thamani ya ligi yetu. Kwa sisi inapaswa, ni lazima tuambie ukweli na ukubwa wetu, ni lazima tupambane. Derek. Mungu abariki sana Derek bwana.
Kwa kumalizia tu ndugu yangu, hauwaoni wakitoboa kuelekea nafasi inayofuata?
Sikiliza, hata pointi moja hawapati.
Eh?
Sio kutoa pointi moja hawapati.
Sasa hapa una hata alama moja
Hawajajiandaa Derek. Derek hawajajiandaa Derek,
ashinde kumfunga Esperance hapa,
hawajajiandaa kwa ajili ya kabingwa, Hajajiandaa kumfunga mkubwa mkubwa.
umuone kumfunga Esperance hapa.
Esperance wale wameshuka kwa ubora, wachezaji kiplayer watano wa kucheza katika mechi ya kwao wamekuja kabla ya wao, haujaona hiyo mechi? Wamekuja saa 4, wao wamekuja saa 11 asubuhi. Hawa watu wanajiandaa. Esperance wako nafasi ya pili na pointi 5, wewe una pointi 0. Hapa umepigwa na Petro Atletico bovu nyumbani, sio? Yaani Yanga ngaona kundi lile lile kashapiga watu home and away wote wale home and away.
Angekuwa Yanga.
Yanga ndio bora kundi lile. Yale Stade Malien piga nyumbani na ugenini. Huyu Petro Atletico nyumbani na ugenini. Wewe Esperance nyumbani na ugenini. Kama wewe nakufunga mara sita mfululizo hawa viande na nafanyaje?
Kama yeye
Kama yeye napiga mara sita nageuza huku nageuza huku nageuza huku nageuza huku. Yaani napiga huku napiga huku napiga huku napiga huku napiga huku. Yeye namfanyaje? Hawa nitafanyaje?
Wanamfunga kwa tabu mwalimu.
Wanafunga kwa tabu kwa timu ile. Sasa ile timu ile kama anashindana na Mtibwa wanapaki basi. Yaani kwa Mtibwa tu unapaki basi. Ndio utakutana na muziki huu wa kina Okelo au unakutana na muziki wa kina
Mwezi wa tatu sio mbali lakini.
Wazana wanatamani ifike huo mwezi. Yaani wao wanatamani mwezi ubaki huu wa kwanza. Waambie leo ni tarehe ngapi? 28.
Tarehe 28.
Si ndio? Zimebaki siku karibia siku mbili siku tatu ziende mwezi wa ngapi? Wapi? Mwezi unavyokaribia na unavyojichelewesha. Sio umeanza wapigwa tatu hao. Mwezi wa tatu anza kutoa dozi ya nne nne, mwezi wa tano tano tano, wa tatu tano tano. Kwa wakichelewesha tu wanaweza kupata mkono.
Ndio. Yaani huruma yao watakiwa wasogeze juu. Huu mzigo wa tatu tatu huu wakute hapa. Asalamu alaykum.